Mkurugenzi Mkuu wa Tume ya Taifa ya Umwagiliaji Raymond Mndolwa ameendelea na ziara yake ya kutembelea mikoa mbalimbali nchini kukagua miradi ya zamani sambamba na kuibua miradi mipya itakayotekelezwa kipindi cha mwaka wa fedha 2022 na 2023. Akiwa mkoani Mbeya, Mndolwa ametembelea wilaya za Kyela na Mbarali kisha kutoa taarifa kwa vyombo vya habari.
Kama mnavyofahamu, Tume ya Taifa ya Umwagiliaji ilipewa jukumu la kusimamia umwagiliaji katika nchi nzima, na katika jukumu hilo tulipangiwa bajeti ya utekelezaji. Kwa hiyo nilianza ziara ya mikoa minne: Katavi, Rukwa, Songwe na leo namalizia Mbeya. Kwanza kupitia miradi ile ya mwaka 21-22 ambayo ilikuwa imekwama niweze kuimaliza kwa wakati. Lakini pili, kupitia miradi ambayo inatakiwa kufanyika katika mwaka 22-23. Mkoa wa Mbeya una miradi 13 ya utekelezaji ambao tunaenda kuwapa wakandarasi katikati ya mwezi wa 8. Na utekelezaji wake unategemewa kufanyika katika mwaka huu wa fedha 22-23, na miradi ambayo itatengeneza hekta zaidi ya 13,400 za kilimo cha umwagiliaji. Kwa hiyo jukumu la kwetu sisi ni kutekeleza azma hiyo ya serikali kuwakomboa Watanzania kwenye kilimo. Kwa hiyo sisi kama Tume ya Taifa ya Umwagiliaji tumejipanga kutekeleza hilo, na leo nimekuja hapa kumwaga mkuu wa mkoa wa Mbeya na kumwambia kwamba nimemaliza ziara ya mkoa wake, sasa tunarudi Dodoma kuendelea na kazi ambazo tumepangiwa. Lakini kwenye ziara hii pia tulikuwa tumejumuika na wenzetu wa Wizara ya Fedha na Mipango na Wizara ya Rais ya Utumishi katika kufuatilia miradi hiyo hiyo. Lakini pamoja na hayo tumepitia maeneo ambayo yana potential ya kilimo cha umwagiliaji ili tuweze kuyapanga kwa mwaka utakaofuata 23 na 24 ili iwe tayari kwa ajili ya utekelezaji. Kwa hiyo ni waombe wakulima wawe tayari kwa kilimo, na wale ambao hawana nia ya kulima niwakaribishe kwenye kilimo, kwa sababu serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan imejipanga kutekeleza hilo. Kwa hiyo nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutupa bajeti nzuri, na juzi pia amepitisha ajira ya wafanyakazi 344 kuimarisha Tume ya Taifa ya Umwagiliaji. Kwa hiyo niwahakikishie kwamba tume imejipanga na itatekeleza wajibu wake kwa wakati unaotakiwa. Asanteni.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Zuberi Homera ameipongeza serikali na Tume ya Taifa ya Umwagiliaji kwa namna inavyotekeleza miradi ya umwagiliaji mkoani Mbeya.
Kama mnavyofahamu, Tume ya Taifa ya Umwagiliaji kwa mwaka wa fedha mwaka 2022 mwaka 2023 inatarajia kufanya mambo makubwa sana kwa ajili ya kuendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Imetengewa kujenga miradi 13 kwenye mkoa wetu wa Mbeya. Mkoa wa Mbeya peke yake miradi 13. Mheshimiwa Rais ameamua kufanya maajabu makubwa kwenye mkoa huu. Kati ya miradi hiyo 11 ipo katika wilaya ya Mbarali na mradi mmoja kwa wilaya ya Kyela, skimu ya Makwale yenye hekta karibu 2500, na moja halmashauri ya Busokelo ina skimu ya Mbaka yenye hekta 300. Mradi ya wilaya ya Mbarali ilipangwa kujengwa ni Luanyo ambayo ni hekta 1000, kuna Gona zaidi ya hekta 250, Matebete hekta 1200, Choshi hekta 1700, Helman hekta 400 na Uturu hekta 200, Isenyela hekta 1000, Makangarawe hekta 1100, Madibira hekta 3200, Mbuyuni Kimani hekta 3000, Msesule yenye hekta 4500, ambapo hekta 1500 zimepangwa kujengwa katika mwaka wa fedha 2022 2023. Aidha, wakati huo huo niseme tu kwamba kuna skimu nyingine ya Igumbilo au wanaita Isitu Njombe, zote ziko wilayani Mbarali zenye jumla hekta 900 zimeweza kukaguliwa ili kuwekwa katika mpango sanifu na ujenzi. Sasa kwenye hili ningependa nimpongeze sana mkurugenzi wa umwagiliaji ndugu yetu Raymond Mndolwa. Yeye baada ya kwenye ziara yake ameweza kubaini kwamba kuna haja ya hekta 900 ziweze kuongezwa kwenye mpango wa ujenzi wa skimu ya umwagiliaji. Na hayo yote ameyafanya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anamsaidia vyema Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan.
Kama mnavyofahamu, wakati Mheshimiwa Rais Samia anafungua Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliweka ajenda yake mojawapo ni ajenda ya kilimo, na kilimo chenyewe ni swala la utafiti na umwagiliaji. Sasa mimi nimpe pongezi sana ndugu yangu Raymond Mndolwa, ni kiongozi wa mfano. Yeye hakai ofisini, anatembea. Ametoka mikoa ya Tabora, amezunguka, amekwenda mpaka mkoa wa Katavi, amekwenda Rukwa, amekwenda Songwe, na leo hii yuko Mbeya. Na Mbeya hajaishia Mbeya mjini tu, amekwenda Kyela, amekwenda Mbarali, amekwenda Chunya. Mimi niseme tu kwamba tunaye kiongozi mzuri ndugu yangu Raymond Mndolwa, na kwa kazi anayoendelea nayo tutarajie mabadiliko makubwa kwenye sekta ya umwagiliaji kwenye Tanzania, na kwa namna ambavyo anatekeleza vyema maelekezo ya Mheshimiwa Rais na msimamizi mkuu wa wizara hii ndugu yetu Hussein Bashe. Maana yake ni kwamba ukiangalia namna ambavyo Mheshimiwa ndugu yangu Mndolwa, Mheshimiwa Bashe kwa kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais wako mbele kwa ajili ya kuhakikisha kwamba miradi ya umwagiliaji inakuwa ni miradi ya mfano. Hapo siku za nyuma watu walikuwa wanatuma tu pesa, tunajenga mradi X, lakini ukifika pale ule mradi unakuwa hauendelei na hata usanifu wake unakuwa sio ule wa kina. Lakini kwa umakini wa Mheshimiwa ndugu yangu huyu Mndolwa, kwa maelekezo anayopewa na Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Waziri, tutarajie mabadiliko makubwa sana kwenye sekta ya umwagiliaji. Lakini pia sio hivyo tu, kama mnavyofahamu iko miradi ambayo inaenda kutekelezwa kwenye mkoa wetu wa Mbeya. Kwa namna ambavyo alivyotembelea, tuna imani kwamba miradi hii itakamilika kwa wakati. Lakini sambamba na hili, mimi niseme tu kwamba swala la umwagiliaji ni swala muhimu sana. Tunaangalia saizi jinsi ambavyo uzalishaji ulivyoshuka kwenye mambo ya kilimo. Ukiangalia uzalishaji wa mwaka huu na uzalishaji wa mwaka uliopita ni tofauti. Mwaka uliopita ulikuwa mkubwa zaidi kuliko mwaka huu ambao tulichokivuna. Na hii ni kutokana na changamoto ya umwagiliaji hatuna. Kwa maana yake tukiwa na miradi ya umwagiliaji ya kutosha, kwa namna ambavyo ndugu yangu Mndolwa anafanya, tutarajie kwamba hakuna tena changamoto ya chakula kwenye nchi yetu. Mimi niseme tu kwamba nakupongeza sana ndugu yangu, na kwa kazi unayoendelea kuifanya unamwakilisha vyema Mheshimiwa Rais kwenye hii idara ya umwagiliaji. Nitoe pongezi za dhati kwenye uongozi mzima wa Tume ya Umwagiliaji katika nchi yetu ya Tanzania ikiongozwa na Raymond Mndolwa, kwa namna ambavyo unavyofanya, na sisi Mbeya tunakuahidi hatutakuangusha. Hatutamwangusha Mheshimiwa Rais, hatuko tayari kumwangusha Mheshimiwa Waziri, hatuko tayari kukuangusha wewe ndugu yetu Raymond Mndolwa kwa kazi ambayo unaifanya.